Nakwepa. Haki ya Mungu.
Siwezi nikaamini hiki nilichoambiwa na Amina kama kweli umekifanya.
Mshamu, mbona unakuja umekunja sura kama umenyewa na bundi? Na bundi si ndege wetu jamani, tunawafuga wenyewe. Amina kakwambia nini?
Hivi nilimleta Amina nyumbani kwako uje umfundishe uchawi au umpe mimba?
Kigobora, mwanangu mwenyewe unayemwona ndio huyu hapa, na hapo ninavyokuambia amelala, lakini angekuwa hajalala angeshakimbilia mapolini, na angekimbilia mapolini nisingempata kabisa.
Leteni maji. Mbona unajifanya yu mwema sana? Unamjali huyo mgonjwa. Ikiwa ndio mchawi mkubwa sana.
Mama yangu, Amina ana mimba.
Na tena mimba hii ni ya kwako.
La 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 la, subhana. Mimba ni ya kwangu. Nimpe mimba mimi Amina. Kiuno chenye kiko wapi jamani? Kasisi ana kiuno cha kukatika mpaka kumpa mimba Amina. Jamani, kuna kitu huku kweli. Anataka kutugombanisha huyu. Tugombane tu mimi na wewe. Jamani, ulienda kumpima?
Mimi sijaenda kumpima. Lakini inasemekana kwamba Kigobora ndio kajua kwamba Amina ana mimba.
Kabla sijakumbua na sijafanya uamuzi wote juu yako na kuamuru nenda kachukua uchawi wako ulioweka jalalani. Mpokee mtoto. Mpokee mtoto. Uchawi huku. Naona kila kitu mimi. Weka hapa. Rudi pale. Funua uchawi wako. Namtesa mtoto watu bila sababu yoyote.
Kigobora ndo amekwambia kama Amina ana mimba, basi mimba hii ni ya Kigobora.
Ndio.
Hii mimba kampa Kigobora. Tunajua Kigobora sisi ni maadui. Alafu angalia sana mwanao ameshaanza kuweka urafiki na maadui zetu, hasa kutugombanisha huko.
Hivi mkuu, unaweza ukaamini mtoto yule unakaa naye wewe masaa 24? Mimba isitoke kwako itoke kwa Kigobora, inakujaje?
Mwashamtumia akili. Mwanao ametugeuka, ameweka urafiki na wakina Kigobora, maadui zetu.
Sasa kuna kitu hapa.
Kwa nini unayafanya haya? Umechukua uchawi umeweka jalalani. Jua linavyowaka mtoto ndio anavyozidi kuhangaika, roho inakimbia. Nini faida yake? Na amekukosea ni mtoto watu? Amekukosea nini mtoto mdogo kama huyu? Sinakuuliza.
Amna alichonikosea, ila nimefanya hivyo tu kwa ajili ya mamake. Naomba nisamehe, siwezi kurudia tena.
Mama yake amekukosea nini?
Mamake anajishaua sana, ajifanye anajua kula, anajua kuvaa, anajua kila kitu.
Kwa hiyo swala la mama yake kujua kuvaa na kula linahusiana nini na mtoto? Mpaka utaka muue mtoto.
Mnafiki mkubwa wewe. Ndio mlisema kwamba mimi naomba omba hapa humu ndani. Leo hii kitu gani kimewafanya mpaka mnataka kuniulia mwanangu?
Sio muda wa kulaumiana. Haya, ufungue uchawi wako mtoto kwenye mazingira yake mazuri. Vuta uchawi wako. Chomoa. Chomoa uchawi wako.
Lakini hiki unachokisema kidogo kama kinaingia akilini. Huyu mtoto anaweza akawa jinamizi huyu.
Kaa na mwanao, mweleze Amina, atakwambia mimba ya nani ile. Walikaa wapi kuongea habari za kwetu? Wana ushirikiano na mimba ya Kigobora. Wanataka sisi tuvurugane. Kakae kikao na mwanao Amina, habari ya kuleta maneno huku. Mama yangu mimi kiuno chenye kiko wapi cha kumpa mimba mtu jamani? Kosa langu kumfundisha kazi.
Mkuu hapa nishajua kichwani ashaingia. Huyu mtoto kishakuwa pembe, jinamizi huyu. Sasa kishatuingiza uadui ndani ya nyumba. Kweli nisipoangalia atatugombanisha. Sasa mtafanyaje mkuu?
Kakae kikao na mwanao Amina, anakuelekea huku kwa moto.
Subiri nitakwenda kurekebisha vizuri.
Karekebishe, kakae vizuri na mwanao. Unakuja umekunja sura. Oh, mimba ya kasisi jamani. Amina huyu kama kweli ya kasisi sijui, tajuaga huko. Achana. Majungu ndo yanaanza hivi, tutayapika tu haya majungu yataiva, sio mbaya.
Haya, mchukue mtoto. Nakupa onyo. Sihitaji tena hii tabia ije jirudie. Si unaelewa? Siku nyingine nakuja kufanya kitu kibaya sana.
Kigobora, asante sana, asante kwa kumsaidia mwanangu, nashukuru. Sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa mwanangu, mwanangu.
Kigobora, Kigobora. Samahani baba. Yaani ile kazi uliyoifanya pale imenifurahisha sana. Na mimi na shida yangu, naomba unisaidie baba.
Umepata bahati mbaya sana, kwa kuwa siwezi kumsaidia mtu ambaye asiyojua kutunza siri. Jifunze kwanza kutunza siri, ndipo nikusaidie.
Kigobora, unamaanisha nini? Hata hivyo, hebu kwanza achana nalo. Hivi nasikia mzee kama kasafiri, hizi habari ni za kweli?
Hapo sijakusaidia, bado endelea kulopoka. Je, kama ningekusaidia?
Lakini kumbuka, safari sio kifo. Iko siku atarudi na moto ni ule ule.
Ukienda kwa babake anakushua, ukija kwa mtoto anakushushua. Ah, basi bwana.
Nikaongee nao nikapate uhakika kama mimba hii kweli ya kwangu, basi nitajua ya kufanya. Haki ya Mungu jamani, hamtupi mtu wake. Gusa tu na mimba. Haki ya Mungu. Yaani nilikuwa najaribu, kumbe mimba imeingia. Ngoja nikapate uhakika. Amina. Jambo mama. Mshamu. Wala unajua tena kutembea tembea, tunanyosha miguu na uzee huu. Mimi kuja kwangu hapa ni kutaka kujua Amina, mimba hiyo ni ya nani? Nataka unieleze ukweli.
Mzee Kasisi, hii mimba ni ya kwako. Na hata siku ile wakati unanipika uchawi, nilikuwa ninahisi mwili wangu mabadiliko makubwa sana. Lakini mimi nilidhani ni zile dawa ambazo ulizokuwa unatumia wakati unanipika uchawi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nahisi mabadiliko na dalili kabisa kuwa mimi ni mjamzito. Na katika kumbukumbu zangu nakumbuka sijakutana na mwanaume kimwili ndani ya mwaka mmoja. Haya, niambie hii mimba nimeitoa wapi?
Ina maana Amina, mwaka mzima hujakutana na mwanaume?
Ndiyo.
Mimi nataka kumaliza mzizi wa fitina. Mwanangu anadai kwamba hiyo mimba ni ya kwako, na wewe unasema kwamba hujaweka mimba katika huo mwili wa mwanangu. Ninachokisema, hiyo mimba tukaitoe.
We, ole wake mtu atoe mimba, nitakufa jitu hapa. Wallahi mimi nakwambia. Wewe jaribu kutoa tu, alafu utakuja kulaumiana hapa. Wewe fanya ng'ang'ana ng'ang'ana, natoa. Watu tumebahatika, kitu kimenasa, alafu unataka kutoa. Wewe toe. Utakuja kuniambia. Wewe jaribu tu mimba ya kasisi, toa, nisipokufa jitu hapa.
Amina. Yaani mzee Kasisi simuelewi. Yeye anasema mimba sio yake. Ninazungumza habari ya kukutoa mimba, anakuja juu. Huyu mzee kala, yeye anakataa. Hapa kisha maanisha kwamba mzigo huu ni wa kwake. Huyu mzee hataki kufa vizuri. Uloda akaupata leo anakataa mimba sio yangu kutoa hataki. Anamaanisha nini mimi kwangu? Moja kwa moja mimba hii ni ya kwake. Uloda kafaidi, anakataa mimba. Mama, subiri, mimi najua nifanye nini kwa mzee Kasisi. Hapa kishanitambulisha kwamba mimba hiyo ni ya kwake. Sikutoi mimba, kaa nayo na mzee Kasisi ataihudumia. Nimemaliza kazi.
Mke wangu,
Ndiyo mume wangu.
kila nikitazama naona maadui Hawachoki kututafuta na wanafanya jitihada kubwa sana kutuangamiza. Kuna vitu ambavyo mimi naviona, wewe huna uwezo wa kuviona. Kwa hiyo nakuomba mke wangu, popote pale unapotembea, hakikisha unatembea na mkwe wako Kipini, kwa sababu wawili ni wawili tu. Linalokukuta wewe Kipini anaweza akaliona, lakini linalomkuta Kipini wewe unaweza ukaponyeka.
Ni kweli kabisa unachokisema mume wangu. Yaani mimi sasa hivi hata kwenda uani mchana naogopa.
Akam bimshamu wewe, eti utoe mimba aliyoweka kasisi, unatetea mtoto wako na mimi yule mtoto wangu, yaani nikose atakuwa na mtoto wa kulipa kazi zangu. Hakimu, haiwezekani tena, nakwenda kutupa mbali kile kibuyu kile cha kuua watoto. Mama yangu wanasema binadamu milima haikutani, lakini binadamu tutakutana. Sasa umeingia kwenye 18 za kasisi. Mbwa wako yuko wapi hapa? Mbwa wako yuko wapi?
Sawa? Ila kwa wewe usiwe na hofu sana, kwa sababu wewe ni ubavu wangu, kivuli changu ni kinga tosha kubwa sana juu yako. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya kinaweza kukukuta. Ila wasiwasi wangu mkubwa ni Kipini, kwa sababu wanamtafuta usiku na mchana, na wachawi tayari wameshamjua Kipini ana nguvu na ana uwezo mkubwa sana.
Nisikilize we mzee, tena unisikilize kwa makini. Mimi nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Alafu nitapambania uhai wangu mpaka siku ambayo Mungu ataamua kuchukua uhai wangu. Kama unapita na zako, niache na mimi nipite na zangu. Na kama unaamua mbwai, basi acha iwe mbwai. Na utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Kuna kitu ambacho sijakwambia mke wangu. Wachawi ni watu wa ajabu sana. Unajua hakuna mtu mbaya kama mchawi. Mchawi anaweza akajificha hivi, atajifanya ni mtu mwema sana katika jamii ya watu, na watu wakamwamini kwamba huyu mtu ni mtu mzuri sana, ni mcheshi, mpole nini, lakini mtu mbaya. Hawezi kuamini. Jana nimeenda pale, nilimkuta yule mwanadada anajifanya ni mtu mwema sana, ni mtu mzuri sana, kumbe ndio mbaya mkubwa sana. Yaani kwa macho ya kawaida hivi hawezi kumjua. Dada mcheshi, mpole, anajifanya kama pale anamsaidia yule mgonjwa, kumbe ndio mbaya. Na hata nilipomuumbua pale kwamba ni mchawi, wengine walishangaa. Ni mtu mwema vibaya mno, lakini ndio mbaya mkubwa sana. Kwa hiyo tuwe makini sana na wachawi.
Yaani ni kweli mume wangu, wachawi sio watu wazuri kabisa.
Kaka nataka kufa mapema. Jamani, unajitahidi hata kuongea kujitetea, itakuwa maajabu jamani. Yaani unataka wembe ndo udondoshe mbuyu, sawa sawa na nyelele kumuua tembo. Mama, tembo ukubwa wote tikanyenyele kanapita kwenye manyoya yake ndo kamuua. Wewe unataka kufa haraka haraka. Pepini unakwepa. Haki ya Mungu. Kama utachelewa lakini utakufa tu.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule,